Sasa hapa tumefika kwa mama mboga ambao waliambiwa ni mahasla. Sasa nataka nisikie mawili matatu kutoka kwa huyu mama mboga, tujue kile atakachokisema kuhusu haya maandamano. Acha tusikize moja mbili tatu. Hujambo mama,
Salama tu sijui.
waitwa nani?
Naitwa Catherine Mwende.
Okay, mi ningependa kukuuliza maswali mawili matatu kuhusu haya maandamano yanayoendelea. Wewe waona haya maandamano ni sahihi ama sio sahihi?
Mi naona kwa vizuri kufanya kule kweli si vizuri kwa sababu haya maandamano saa zile wanaandamana vitu vyetu vinaibiwa, vitu vingine vinaharibika, watoto wetu wanaumizwa. So mi sioni kama ni vizuri. Mi naomba tu wakae chini, waelewane, alafu amani tu irejee.
Okay, mama, pia naona watoto wako wajaenda shuleni. Ningependa uniambie kuhusu kimasomo, haya maandamano yanaathiriki vipi?
Haya maandamano kusema kweli inaathiri kiupande wa masomo. Unaona kama leo watoto hawakuenda shule na hatuwezi jua kesho vitakuwaje. Sasa ile syllabus walikuwa wasome leo, sasa itabidi wasome kesho, unaona. So inaathiri pakubwa sana kwa upande wa watoto.
Okay, asante mama. Na upande wa biashara yako, je, umeenda sokoni vipi? Security iko vipi? Unaweza tuelezea vipi?
Kiupande wa nini usafiri, tumesafiri poa, tumeenda tumerudi, tuko poa, lakini unaenda unapata vitu viko ghali kwa sababu wanasema magari haikuingia. Unapata kama upande wa spinach, upande wa sukuma, upande wa kama viazi, unapata viko juu kwa sababu magari wamehofia magari yao yakaharibika.
Oh, asante mama, tumeshukuru kwa maoni yako na Mungu akubariki. Lakini naona umefungua upande wa kwako, naona huku ni kama kuna usalama kidogo.
Tunashukuru upande wetu, tunashukuru kuna amani. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Haya, asante, tunashukuru, ubarikiwe. Haya.